Ni maoni yake mwanahistoria Odhiambo Levin Opio kuhusu mavutano kati ya wanajeshi na askari polisi nchini Kenya. Hii ni Sauti ya Mjomba. Mwanahistoria Odhiambo Levin Opio anasema kuwa wanajeshi wote wako chini ya sheria popote walipo. Hii ni pamoja na sheria za kimataifa, sheria za mizozo ya kivita na sheria ya kiraia nje ya kambi zao. Mwanajeshi anayekiuka sheria kwa kuwashambulia maafisa wa polisi na kuwazuia katika kutekeleza majukumu yao ni mwasi mtarajiwa. Kuna mstari mwembamba sana kati ya askari kama huyo na wanachama wa Joseph Kony, yani Lord Resistance Army nchini Uganda. Mwanajeshi kama huyo anaweka hatari kubwa zaidi kwa mamlaka ya kiraia na lazima ashughulikiwe kwa udhabiti kupitia mahakama ya kijeshi kabla kuwa na pembe ndefu na kuanza kupanga njama ya mapinduzi. Ni katika nchi zilizo na historia ya mapinduzi kama Nigeria, Uganda na DR Congo ambapo utaona askari na polisi wakipigana mtaani. Kwa kweli mwezi haupiti kabla sijatizama video ya matokeo kama haya katika moja ya nchi nilizozitaja. Jukumu la maafisa wa polisi ni kuweka sheria na utulivu, kuchunguza uhalifu na kusaidia kuzuia uhalifu. Na mtu yeyote bila kujali tabaka lake hawezi kuwazuia kutekeleza majukumu yao. Kufanya hivyo kunachukuliwa kuwa ni kosa la jinai. Kwa hiyo askari wa KDF wanaovamia vituo vya polisi, kuwashambulia maafisa wa polisi na kuwaachilia wenzao na jamaa zao, wanapaswa kuwa na wasiwasi kwa mtu yeyote mwenye nyendo za waasi. Ni uvunjaji wa nidhamu ya kijeshi, nasema Odhiambo Levin Opio. Ni jambo lililoanza hivi majuzi. Naweza tu kuweka lawama kwa utawala uliopita ambao ulianza tabia kuwaburuza askari kutoka kwenye kambi na kuwagawia majukumu katika uchumi wa kiraia. Hii haiendi tu kinyume na kanuni za kidemokrasia, lakini pia inajenga ujuzi na njia ya kudhoofisha taasisi za kidemokrasia. Ndio maana kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, wanajeshi walihusishwa katika mtafaruku wa uchaguzi. Hata Biblia Takatifu Timotheo wa pili mlango wa 2:4 inaonya, hakuna mtu anayefanya kazi kama mwanajeshi au askari anayejiingiza katika masuala ya kiraia, lakini anajaribu kujipendekeza kwa afisa wake mkuu. Kwa hiyo Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua lazima wasonge kwa kasi na warejeshe nidhamu jeshini, la sivyo hao ndio watapigwa makofi wakati ujao. Maoni yake mwanahistoria Odhiambo Levin Opio. Kwenye Facebook mfuatilia kama Odhiambo Levin Opio. Hii ni Sauti ya Mjomba, niite Fazul wa Habari 254. Na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ni angalau uendelee kupata uhondo zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.